Andika somo hili ambayo Mungu amenivuta sana niongee na wewe: kuvua vazi la laana ya ukoo na kuvaa vazi ya baraka ya ukoo. Uandike vizuri na unifuatilie kwa umakini sana. Kulivua vazi na kuvaa vazi ya baraka ya ukoo. Asilimia ya wanadamu wengi ambao tunaishi na kufeli na kushindwa kutokufanyikiwa, vyanzo vikubwa ni ile tatizo la asili iliyomo ndani yetu sisi, ambayo ni asili kubwa, asili ya ukoo. Asili ya ukoo ni asili kubwa mno ambayo huwa inamzuia mtu mwenye sifa ya kufaulu, mwenye sifa ya kushinda, asishindwe kabisa, asishinde kabisa, hata kama anayo haki zote za kushinda. Lakini ile laana ya asili ya ukoo mara nyingi huwa inakuwa na nguvu sana, inakuwa na nguvu tena nguvu zaidi ya kumfanya mtu aliyesoma, mtu aliye na vipaji vikubwa, mtu aliye na karama nzuri, mtu aliye na sura ya kubarikiwa akashindwa kabisa kwa sababu ya zile asili za laana ya ukoo wake. Ukoo huwa ina nguvu sana ya kumfunga mtu na kumharibu mtu na kumfanya mtu asifikie ndoto zake. Labda niongee hivi, ubaya wa laana ya ukoo mara nyingi huwa ina fight na destiny ya mtu, mara nyingi huwa inapigana na hatima ya mtu. Mara nyingi laana ya ukoo, asilimia ya laana ya ukoo huwa inapigana na ile hatima ama lile kusudi la Mungu aliloliweka ndani ya maisha ya mtu fulani. Kila mtu aliyoko hapa analo kusudi lake. Kila mtu aliyefaulu kuzaliwa na leo hii yuko hai analo kusudi lake ambalo Mungu amemletea hapa duniani ili aweze kuzaliwa kwa kusudi la kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alitaka azaliwe. Sasa wako wengi katika watu 100 utakutana na watu 95 ama 98 hawajatimiza lile kusudi la Mungu ambalo Mungu alitaka waweze kulitimiza. Ni watatu ama ni wawili ndo ambao wametimiza lile kusudi. Tukitaka tuwachambue wa watu na kuwafahamu hawa watu, tunaanza kuwachambua ndani ya ukoo, koo za watu fulani fulani. Tunaanza kuwachambua ndani ya ukoo. Ukoo wa mzee fulani ni wangapi waliotimiza kusudi, na ukoo wa mzee fulani ni wangapi ambao hawajatimiza kusudi. Kwa asilimia utakuta ukoo wa mzee fulani wako wengi ambao hawajatimiza lile kusudi ambalo Mungu aliwaleta hapa duniani. Kwa bahati mbaya ni ile laana ya ukoo imezuia, imewafunga ili wasiweze kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amewaletea hapa duniani. Mwambie maneno haya, mwambie unalo kusudi. Amen. Laana ni nini? Laana ni nini? Laana ni hali ya kuwa kinyume na mafanikio ya maisha ya mtu. Laana ni hali ya kuwa kinyume na mafanikio na kukosa baraka ya kumfanyikisha mtu. Laana ni hali ya kuwa kinyume na mafanikio au na kukosa baraka ya kumfanyikisha mtu. Asilimia ya mtu ambaye anatembea chini ya kifungo cha laana ni mtu ambaye huwa afanyikiwi, ni mtu ambaye huwa afanyikishi. Hauwezi ukafanyikisha jambo la msingi, hauwezi ukafanya kazi na ukaona mafanikio, hauwezi ukafanya biashara na ukaona mafanikio.
Sababu kubwa uko chini ya laana. Sasa laana ambayo ni mbaya na laana ambayo huwa inamharibu mtu ili ashindwe kuona mafanikio yake ama asiweze kufanikisha, mara nyingi ni laana la ukoo wake, laana ya ukoo, laana ya ukoo wake, laana ya ukoo, laana ya ukoo. Laana ya ukoo ni kama vazi la matatizo ambalo wana ukoo huwa wanavalishwa ili watambulike kwa kifungo cha laana ya aina fulani ili wasiweze kufanyikiwa. Nisikilize kwa makini hichi pia. Narudia hii tena. Narudia hii tena. Laana ya ukoo ni vazi la matatizo inalovalishwa wana ukoo, wanalovaa vazi la aina fulani la matatizo fulani, inayowatambulisha watoto wa ukoo huu, watoto wa mzee huyu wana matatizo la aina hii, wamevaa vazi la laana ya aina fulani. Na ndio maana siku hii ya leo anza kuangalia katika ukoo wenu ni vazi gani ambalo mmelivaa ambalo linatambulisha laana ambayo inatafuna ukoo wenu, matatizo iliyopo ndani ya ukoo ambao inakaa ndani ya wana wa ukoo, huwa inakuwa ni vazi waliovalishwa na mizimu ya ukoo ya kuwatambulisha ya kwamba wana ukoo huu wanasumbuliwa ama wanatatizwa na tatizo la aina fulani ambalo limewavaa kama vazi ya kuwatambulisha hawa wa ukoo huu hawatakiwi kufanyikiwa, watu wenye ukoo huu hawataki kuolewa, watu wenye ukoo huu hawataki kufanyikiwa. Ni vazi ya sare moja ambao wamevalishwa wana wa ukoo na kuwatambulisha kwa lile vazi, ila hii ukoo huu wamevaa vazi ya laana ya aina fulani. Tukitaka tuanze kutoka kwenye laana ya ukoo, lazima mtu mmoja mmoja ajaribu kuchunguza ukoo wake unasumbuliwa na laana aina gani ambao imevalishwa kwao kama vazi. Ili kutoka kwenye ile kifungo cha laana ya ukoo, ni lazima utaanza kuvua lile vazi la laana ya ukoo ili wasikutambue ama usijulikane kama umevalishwa lile vazi la wana wa ukoo wa aina fulani kwa ajili ya matatizo ya aina fulani. Na ndio maana kuna matatizo ambayo hayapo nje ambayo yanakusumbua. Matatizo ya 100% yanayokusumbua ni matatizo ambayo yako ndani ya ukoo wenu. Na kwa nini yanakufuata? Maana kuna utambulisho wa vazi ambao umevalishwa. Wanakujua huu mwana ukoo huu, vazi hili na matatizo haya yanawahusu. Mfano, kuna ukoo wa aina fulani wamevaa vazi la matatizo fulani la ulevi. Matatizo ya ulevi ni vazi ambao wamevalishwa ya wana wa ukoo ambao ni vazi la ulevi. Asilimia ya watu wenye ukoo fulani ni walevi. Na naomba mnisikilize kwa makini sana. Nisikilizeni kwa makini sana kanisa. Unielewe kwa makini sana. Alafu utaanza kujua sare yenu. Sare yenu, mmevaa sare gani kwenye ulimwengu wa roho? Mmevalishwa sare gani ya vazi gani ambayo inawatambulisha kwenye miungu ya kwenu, inawatambulisha hata watu ambao wanahusika kukubariki wanajua vazi ambao umevalishwa kwenye ulimwengu wa roho, ambayo ni vazi ya laana, ni vazi ya laana ya matatizo ya ukoo wenu. Watch out. Angalia vazi la ukoo wenu ni vazi gani? Vazi la matatizo ya ukoo wenu ni vazi gani? Umevaa vazi la aina gani? Hii ni sare ya wana wa ukoo wote. Mtoto wa mzee fulani, unajua kanuni ya mavazi, kuna mavazi huwa yanaandikwa pia nyuma. Ukisoma Biblia, Ufunuo wa Yohana, sitaki kuflow haraka sana, nataka mtu anielewe sana. Alafu utaanza kujigundua kwamba matatizo ya ukoo wenu yamekuvaa kama vazi, yamekuvaa kama vazi. Hauwezi ukaenda kinyume na lile vazi la ukoo wenu. Nataka nitabiri leo kwa mtu hapa, Leo unaenda unalivua lile vazi la asili ya ukoo. Sasa wewe ndio utaangalia limeandikwa jina gani. Vazi lenu limeandikwa matatizo na gani? Maana kuna mavazi wewe yanaandikwa majina. Hebu nifungulie Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19. Naomba nisome haraka pastor, lakini uwe tayari, uwe na Biblia yako vizuri. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 16. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19 na ule mstari wa 16, Biblia imeandikwa, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, mnyama na jeshi lake. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ana jina ambalo limeandikwa katika vazi lake. Kuna vazi la ukoo ambalo linaandikwa, wana ukoo huu wana vazi la aina fulani la matatizo. Kuna vazi la ulevi, unakuta asilimia ya wana wa ukoo, asilimia wao ni walevi, asilimia ya wengi ni walevi. Maana ni vazi la utambulisho ambalo umetambulishwa katika ukoo huu, vazi lao ni la ulevi. Kuna ukoo mwingine vazi lao ni la ugomvi. Vazi ambao wamevalishwa ni vazi la ugomvi, ni wakorofi kweli, ni watu wanaweza kupigana ngumi, ni watu ambao ukimchokoza mmoja kijiji chote watagombana. Wamevalishwa vazi la ugomvi. Kuna ukoo mwingine wanavaa vazi la uchawi, vazi la uchawi, vazi la wanaukoo. Hata kama ni mtoto mdogo, lazima ataanza ushirikina akiwa bado mdogo. Lazima atatembelea waganga zaidi ya 50, waganga zaidi. Ukimwambia mambo ya Mungu aelewe, lakini mambo ya mganga iko tayari kwenda mahali popote. Hilo ni vazi ambalo linamtambulisha kuwa mwana wa ukoo fulani, kwa kutambulisha yale matatizo ya ukoo fulani. Sema amen. Lazima angalie lile vazi la ukoo wenu. Kuna vitu ambavyo vinakufuata wewe, si kwa sababu vinakufuata tu, ni kwa sababu wameona sare uliyoivaa, wanaona lile vazi ambalo umevalishwa, ambalo ni vazi la ukoo la matatizo aina fulani, lazima tu yatakufuata. Kama haujavua lile vazi, lazima tu utafuatwa na ile hali la vazi la ukoo. Kuna wanaukoo mwingine vazi lao ni vazi la magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, magonjwa ya sikoseli, magonjwa ya miguu kuwaka moto, magonjwa ya moyo. Angalia lile vazi la ukoo wenu. Na ndio maana maombi ya siku ya leo hatutaomba maombi ya kawaida, tutaomba maombi ya kuvua vazi la matatizo la ukoo ambalo limevalishwa wanaukoo miaka mingi, na lile vazi mizimu inajua. Hauna haja ya kujitambulisha kwa mizimu ya kwenu, lakini mizimu ya kwenu inakujua wewe kama mwanaukoo wa mzee Mwakwangude kwa lile vazi tu ambalo umevalishwa la ukoo wenu. Haleluya. Nilisema hivi, vazi huwa ni utambulisho. Vazi huwa linakutambulisha. Askari hatuna haja kumjua ni askari, tutamjua kwa utambulisho wake. Jinsi ulivyovaa ni utambulisho tosha wa kujua wewe ni nani. Sa mizimu ilikuvalisha mavazi kwa sababu wanajua huyu matatizo ya presha ni haki yake, matatizo ya sukari ni haki yake. Angalia mmevaa vazi la aina gani. Sema amen. Nisikilize dakika chache, Roho Mungu anataka kusaidia. Mmevaa vazi la aina gani? Mmevalishwa vazi la aina gani ambalo linafunga hatima yako, linafunga kusudi la Mungu isiweze kutembea juu ya maisha yenu? Haleluya. Kuna ukoo mwingine wana vazi la kutokuolewa, vazi la kutokuolewa kabisa wamevalishwa. Na hata kama akiolewa, usiolewe kwa ndoa. Hauwezi ukaolewa kwa ndoa, hauwezi. Na mwanaume unaishi naye, unaishi na mwanaume ambaye wewe tena ndio unamgharamikia, sio mwanaume kugharamikia wewe. Wewe ndio unapambana juu ya mwanaume yale. Hilo ni vazi ambalo mizimu imevalisha wana wa ukoo.
Lazima uangalie vazi gani ambalo umevalishwa katika ukoo. Kuna vazi la laana la ukoo ambao watu wanavalishwa. Siku ya leo imani utakaibeba ni imani ya kuvaa lile vazi. Sio rahisi kulivua, lakini kwa mamlaka na kwa uwezo wa jina la Yesu tutavua hilo vazi leo. Ningesikia amen zaidi ya pale. Amen, amen. Angalia vazi la kutokuolewa. Kuna watu wanavalishwa vazi la kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika, kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Hilo ni vazi la kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika. Hata kama leo hii upo ndani ya mwanaume ama mwanamke, kuna wakati ushagaachika, kuna wakati ushagaacha. Lazima lianze lile kwanza la ukoo wenu, ndo mengine yafate. Lile vazi likimng'ang'ania mtu huwa linatengeneza ni sare yake, atakikuwa tofauti na wana wa ukoo wa mzee fulani. Sema amen. Mmevalishwa vazi gani? Kuna ukoo wamevaa vazi ya utasa. Ni utasa, ni matasa wengi. Wengi wao ni matasa. Kupata watoto sio rahisi. Wengi wao hawazai. Na akibeba mimba lazima mimba itaharibika. Hilo ni vazi ambalo amevalishwa. Vazi la utasa, hakuna kuzaa, hakuna kabisa kuzaa. Yaani anahangaika. Hilo ni vazi la wana ukoo, ni sare wamevalishwa. Ili atoke pale ni lazima avue lile vazi. Laana ya ukoo ni vazi mbaya sana ambao inavalishwa wana wa ukoo na huwa hawawezi kufua dafu, maana ni mizimu huwa ndio imewavalisha lile vazi. Watu wa Mungu, nisikilize haya maneno. Kimsingi mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu alibeba kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Na lile kusudi, kuna vazi ambalo Mungu amekuvalisha, ambayo ni vazi la wewe kuwa mtu wa aina fulani, ni vazi lako la mafanikio, ni vazi lako la baraka. Sa mizimu ili wakuvalishe lile vazi la ukoo, lazima wadili kwanza kukuvua lile vazi ambalo umevalishwa kwenye ulimwengu wa roho la baraka, ili uvalishwe vazi lingine ambalo litakutambulisha kuwa mtu wa kubeba matatizo ya ukoo wa baba yako wewe ama wa mama yako wewe. Na ndio maana kuna watu hapa mizimu kwao haiwezi kukuacha kiurahisi, kwa sababu wakikuangalia kwa mbali, vazi unalolivaa limeandikwa la mzee fulani na matatizo fulani lazima liwe juu yako. Utambulisho wa vazi hauna haja ya kumtambulisha daktari. Akivaa vazi lake la udaktari, hata tukimwona kwa mbali yule ni daktari. Kwa nini? Vazi limemtambulisha. Angalia vazi ambalo limekutambulisha. Kuna mahali ukipita, hata mizimu ikikuangalia wanajua huyu yuko kwenye tatizo la kifungo cha mizimu ya kwao. Haleluya. Lile vazi lazima ulivue. Hebu fungua Mathayo. Ukifungua Mathayo ile sura ya 27. Mathayo ile sura ya 27. Watu wa Mungu, mavazi ya laana ya ukoo huwa ni hatari sana. Ni hatari sana kuliko unavyofikiria. Usipopambana kuvua yale mavazi, utatembelea magonjwa ya ukoo mpaka kufa kwako. Utatembelea matatizo ya ukoo mpaka mwisho wa maisha yako. Utatembelea magumu ya ukoo mpaka wewe mwenyewe utashindwa kujielewa. Matatizo ya ukoo huwa yana nguvu sana kuliko matatizo ya mtu kufanyiwa kitu kibaya na watu wa nje. Mchawi kukuroga, mapepo kufanyia mabaya, huwa mara nyingi huwa hayana nguvu sana kuliko matatizo yaliyomo ndani ya asili ya ukoo. Vazi la ukoo ni vazi gani? Na ndio maana mizimu huwa inajua kabla hawajaanza kukuziaki na kukutesa, lazima wakuvue kwanza lile vazi ambalo Mungu alikuvika la heshima, ambalo Mungu alikuvika la baraka, alafu uje sasa uvalishwe vazi la kwao Ili matatizo waanze kukutumikisha wao jinsi wanavyotaka wao, sivyo jinsi unavyotaka wewe. Na ndio maana hapo ulipo kuna vitu ambavyo unaviishi wewe sivyo ambavyo unavyotaka wewe. Kuna namna ambavyo watu mizimu inakutumikisha kwa hali yao, si kwa hali yako wewe. Sema amen. Nisikilize kwa makini na Mungu atakusaidia. Mathayo ile sura ya 27 na ule mstari wa 27. Umevalishwa vazi gani? Ndipo askari, fungua Mathayo 27 na mstari wa 27. Ndipo askari waliwale wakamchukua Yesu ndani ya pretorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Baada ya hapo wakasokota taji la miiba wakaliweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi. Salamu mfalme wa Wayahudi." Yesu alikuwa amevalishwa vazi lenye mamlaka, vazi la kumtambulisha yeye kama mfalme, vazi la kumtambulisha yeye kama mkuu wa wakuu, vazi la kumtambulisha yeye kwamba yeye ndiye anastahili kuikomboa ulimwengu. Kanisa, nifuatilie kwa makini. Tukitafuta dobi na fundi cherehani aliyeshona vazi la Yesu hautampata. Ni vazi ambalo lilipewa, ni vazi lake la mamlaka ambalo Mungu amempa kwa ajili ya watu wamfuate, watu wamkubali kama yeye ndio mfalme. Maaskari walipotaka kumdhihaki, maaskari walipotaka kumsulubisha, maaskari walipotaka kutenda kitu tofauti wanachokitaka wao, wasingeliweza kukitenda Yesu akiwa amevaa lile vazi lake la heshima. Na ndio maana kanuni ya mfungwa yoyote akihalalishwa kifungo cha kumfunga ili aziaikiwe na ateswe, lazima atavulishwa lile vazi ambalo ametoka nalo nyumbani kwao. Atavalishwa vazi la ufungwa, la magereza, la kumtambulisha kwamba huyu ni mfungwa. Atakiwi kupiga hatua moja kinyume na wale ambao waliyemfunga, wanampa masharti na mipaka. Naomba mtu anifuatilie kwa makini sana. Wanampa masharti na mipaka, hauwezi ukaenda zaidi ya pale. Na mfungwa aliyevalishwa vazi akitembea peke yake barabarani bila kuwa na bodyguard nyuma, ni rahisi sana watu wampigie kelele ametoroka. Ni rahisi sana watu waongee, huyu ametoroka, mkamateni. Ataanza kupigwa na kusulubiwa kwa sababu ni vazi linamtambulisha huyu ni mfungwa aliyefungwa kwa kifungo cha aina fulani. Mfungwa aliyefungwa ukimwona na vazi lake, we mwenyewe utajua huyu amefungwa, huyu amefungwa na kifungo chake. Kuna wengine wanaandikwa mpaka majina yao nyuma huko, huyu amefungwa kifungo cha aina fulani. Unaona, kwenye ulimwengu wa roho, sheria ya ulimwengu wa roho, hii ni mizimu, mapepo ya kutese huwa yanaanza kuangalia kwanza vazi ambalo Mungu amekuvalisha kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila ukoo, kila familia huwa kuna mavazi la baraka Mungu anavalisha. Sa mizimu haiwezi ikakutesa ukiwa umevaa lile vazi. Lazima kwanza wakuvua lile vazi lako ambalo la kusudi ambalo Mungu amekuvika, ili wakuvike vazi lao wao, ili waanze kukutesa wewe na kusulubu maisha yako. Nisikilize. Na kama hapo ulipo ulishagavuliwa lile vazi la kusudi, lile vazi ambalo Mungu alikuvika, ukavalishwa vazi la mizimu ya kwenu ambayo imebeba laana ya kwenu, ndio maana hausongi mbele kibiashara, ndio maana haupigi hatua zaidi ya pale, kwa sababu kila hatua unayoipiga lazima watu wana announce huyu ni mfungwa, huyu amebeba matatizo ya aina fulani.
Angalia matatizo la vazi lenu ni matatizo ya aina gani. Angalia mmevaa nini ambalo linawatambulisha juu ya maisha yenu kuharibika. Sema amen. Kanisa, mnisikize kwa makini sana. Hebu niangalieni. Nataka nikusaidie kitu. Niangalie. Yesu walipotaka kumdhihaki, walipotaka kumharibu, walipotaka kumpiga, walijua huyu vazi aliyovaa hatuwezi kushindana na wazifa wake, acha tumvue hilo vazi kwanza. Haujui kwamba ushagavuliwa vazi tayari kwenye ulimwengu wa roho. Haujui kwamba ushagavuliwa ile vazi lako la heshima. Vazi ambalo umevalishwa ni vazi la mizimu, ni vazi ambalo la mizimu. Biblia imeandikwa akavalishwa vazi jekundu. Ndio maana mizimu yoyote, asilimia ya mizimu, watu wengi wanavaa mavazi mekundu ama vazi jeusi, maana ni utambulisho wa mavazi yao. Akavalishwa vazi jekundu, na lile vazi aliyovalishwa ndilo likaanza sasa, likaanza kumtambulisha, apigwe, aziaikiwe, azarauliwe na kila mtu asiyestahili kumdharau. Ni nani ambaye angeliweza kumdharau Yesu? Ni nani ambaye angeliweza kumsontea kidole Yesu? Ni nani ambaye anayeweza kumdharau RPC ambaye amevaa magwanda yake, amevaa vazi ambalo amepewa na jeshi na dola, jeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemheshimisha, imempa vazi na ikampa na nyota. Alafu wewe raia wa kawaida umuone RPC uanze kumtania, uanze kumdhihaki, ni kitu ambacho kiwezekana. Sio tu RPC, askari aliyevaa vazi utamdhihaki kivipi? Maneno gani wataanza kuongea naye ya dharau? Maana vazi lake linatengeneza utisho, vazi lake linatengeneza mamlaka, linamtambulisha ye ni nani na unatakiwa ufanye nini kwake. Haiwezekani mimi ni nabii alafu nije hapa kanisani nimevaa sketi, sijui utanishangaje. Nimevaa sketi naanza kuhubiri, ni vitu vya ajabu. Lazima utajua huyu ndio mhubiri ama sio mhubiri. Lazima kuna vazi la kutambulisha. Nisikilize kwa makini watu wa Mungu. Nani ananielewa? Hebu sema amen kama ananielewa. Nataka nisikie upande huu, siku zote wewe unanivunja moyo. Hebu nisikilize. Nataka nisikie amen. Hebu sema amen zaidi.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haijafika kiwango cha watu walioko huko. Nisikie watu wako. Hebu sema amen.
Amen.
Nisikie wote sema amen mara tatu.
Amen.
Mara moja.
Amen.
Sema amen, unipe moyo nifanye kitu juu yako.
Amen.
Sema tena amen, kuvua lile vazi nikuvike vazi lako la heshima.
Amen.
Nataka wewe katika wana wa ukoo, katika wana wa ukoo na ile baraka ya ukoo, nataka wewe ambao uko sehemu ya ukoo wa mzee fulani, wewe ndiye utavaa lile vazi la baraka ya ukoo. Nitakuvaa ile mavazi ya mizimu iliyokuvalisha, nitakuvika vazi ya baraka ya ukoo.
Amen.
Sitaki nipae sana. Sikiza nikwambie kitu. Ukoo wote, hakuna ukoo usiokosa baraka. Kama kuna laana ya ukoo, kuna baraka pia ya ukoo. Kama kuna mafanikio, kama kuna utasa wa ukoo, pia kuna kuzaa kwa ukoo. Hakuna ukoo usiokosa maendeleo. Kama kuna waliyeshindwa, kuna mtu Mungu ameweka baraka kushinda. Shida tu ni lile vazi la kutambulisha utembelee mizigo ya ukoo. Ukivua lile vazi leo, utatembelea baraka ile ya ukoo wenu na baraka ya Mungu aliye juu.
Amen.
Huyu anaanza kunielewa. Unaanza kunielewa mwanangu. Mungu akubariki sana. Huyu anaanza kunielewa. Hebu nisikilize kwa makini. Follow me, nisikilize kwa makini. Walipotaka kumdhihaki Yesu, walipotaka kumdharau, walijua sheria ya rohoni, aliyeheshimiwa hauwezi ukamtania. Aliyevikwa vazi la bibi harusi hauwezi ukamdhihaki. Haijalishi hata kama sura yake imepinda, kila amevaa shela tu utamheshimu na shela yake. Hata kama sura imepinda, unajua kuna maharusi unaweza kayaona kwenye ma Facebook mpaka wanashangaa na huyu ameolewa, lakini lile vazi lake tu linamtambulisha ni bibi harusi. Ukiona midomo haifanani na midomo ya mtu, lakini vazi amevaa. Angalia sasa wewe uliye na sura nzuri, hilo vazi niambie umelivaa wapi?
Halo? Halo? Nani ana kiu leo ya kuvua vazi? Nani anataka avue vazi? Sijaona hapa. Sijui. Nani anataka avue vazi? Hebu inua mikono miwili juu, sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Toa sauti zaidi ya pale. Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Lile vazi ya laana ya ukoo lazima nitalivua.
Lile vazi la laana ya ukoo Lazima
Lazima nitalivua.
Lazima
Sasa baada ya kuongea hivyo, mgeukie jirani yako mwambie umeishajua sare ya ukoo wenu. Akujibu. Akujibu sare ya ukoo wao. Amekujibu ni sare gani? Akujibu, amekujibu ni sare gani? Ila sisi kwetu na mtoto aliyezaliwa leo anaonjeshwa pombe. Akujibu, anajua sare. Kuna watu sare ya ukoo wao na mtoto aliyezaliwa leo lazima anje pombe. Umeokoka okoka hapa, lakini bado kuna ile asili asili ya pombe. Sigara ni asili yenu. Sasa kuwa makini, lile vazi litashuka pia kwa mtoto wako. Yaani mpaka uje kuwa na mke leo, lazima kwanza kuna mke ulioa ukaacha. Ni sare. Sema nalivua. Inua mikono, sema navua vazi. Vazi ya laana.
Vazi la laana.
Hebu inua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu. Lile vazi la laana ya ukoo lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho ninalivua leo.
Vazi Laana ya ukoo Lililovalishwa Ulimwengu wa roho. Vua leo.
Sema nalivua kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hebu kaa. Hebu kaa. We are going by faith. Naomba leo tembea kwa imani. Naomba leo kaa kwa imani. Naomba leo simama kwa imani. Naomba leo beba shauku. Naomba leo beba moyo mwingine. Maana nataka leo wasikutambue kama ni yule mwanaukoo mzee Mwakwangude, wakutambue wewe ni ukoo wa Israeli, ukoo wa kutoka mbinguni, baraka imetoka mbinguni.
Yes.
Biblia inasema dhahabu na fedha na vitu vyote ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana, mali ya Mungu. Ina maana ukiwa nje ya ukoo wa Mungu, haupokee fedha ya Mungu, haupokee magari ya Mungu, haupokee ndoa ya Mungu, haupokee kazi ya Mungu, haupokee biashara ya Mungu. Ukiwa umevalishwa vazi ya miungu, miungu na kuletea magari yao ambayo itadumu, magari ya masharti, kazi ya masharti, ndoa ya masharti. Leo tunavua lile vazi, tuipokee gari ya kutoka mbinguni, ajira ya kutoka mbinguni, kazi ya kutoka mbinguni, haina masharti.
Amen. Yes.
Hivyo hivyo na hali yako ya kukosa CV, utakaa pale kwenye kazi, maana vazi lako ni la mbinguni. Ananielewa? Sema amen zaidi ya huyo ulionaye hapa.
Amen. Amen.
Angalia ndoto na utaga nguo ambayo umevaa ni nguo ambayo umevaa inakuacha mtupu. Kuna watu wamevaa manguo ambayo ni transparent, inawaonesha mpaka utupu ndani. Hiyo ni aibu tu ya laana ya ukoo ikuhusu wewe. Haleluya. Kabla hawajamziaki, hawajamdharau, maaskari ambao ni mizimu, maaskari ambao ni mapepo, maaskari ambao ni jeshi la wafu, maaskari ambao ni miungu ya mababu zako, wakamvua lile vazi ambao ni wewe, ukavuliwa lile vazi lako la heshima, ukavikwa vazi jekundu la mizimu ambalo linakutambulisha huyu ni mwana wa ukoo fulani. Yale mamizigo na kuna watu wanatembelea mizigo ya ukoo wao mpaka imemwelemea, maovu ya babu yake, maovu ya baba yake, yale mambo ya yote. Yani tena bahati mbaya kuna kavazi umevalishwa, wenu kwenu wa kusoma hadi form ngapi, wewe ndio umesoma. Yani ile matatizo ya ukoo yanakuvika wewe, yanakufuata wewe, lazima vazi ulivue. Walipomvika lile vazi wakaanza kumdharau, wakaanza kumcheka. Bado ni Yesu, lakini vazi amevuliwa. Sogea hapa. Bado ni Eliud, lakini amevuliwa vazi lake. Bado ni Yesu ndani, bado wewe ni mwalimu, bado wewe ni mwalimu, bado wewe ni daktari, lakini lile vazi lako umevuliwa, umevalishwa vazi la miungu, na udaktari wako wanakucheka, na udaktari wako wanakudharau, na usomi wako wanakubieda, na ualimu wako wanakucheka.
Wewe ni mwalimu, lakini lile vazi la heshima limevuliwa, umevikwa vazi la laana ya ukoo. Utabaki we yule yule, mchungaji yule yule, nabii yule yule, utabaki we daktari yule yule, lakini lile vazi lako lipo alipo, umevalishwa vazi la matatizo ikupate ya laana ya ukoo. Nani mwenye hasira leo? Nani mwenye hasira? Hasira za Bwana aivue hiyo vazi leo. Kuna mtu hata kama ukitaka heshima kwa nguvu hautaipata heshima. Hata kama ukitaka heshima katika ndoa yako hautaipata. Ukitaka heshima kwa mke wako hautaipata. Ukitaka heshima kwa watoto wako hautaipata. Ukitaka heshima kwa watu wanakuzunguka hautaipata. Maana vazi ambalo umevalishwa ni vazi la laana ambalo linakutunisha, hautaki kuheshimiwa. Na ikifika kiwango hata mke wa ndani, hata watoto wa ndani, hata watu wa kawaida wanakudharau wakati wewe si wa kawaida. Inamaanisha kwamba lile vazi limeapia sana mbele za watu. Am I talking to somebody? Kuna watu moyoni unaanza, haujui mimi ni daktari. Haujui mimi nina PhD. Ni kweli, lakini vazi lako wewe linaonesha ufai kuvaa heshima ya PhD. Sema laana, ile vazi la laana ya ukoo wetu nalikunja leo. Nalikunja kunja. Sijui utampa nani, utamrudishia nani? Lazima leo likunje kunje leo.
Amen. Amen.
Mimi ndalikunja kunja, nitampa kakaangu mmoja wa ni kiburi kwenye ukoo, awe navyo vyote, nampa mango ya.
Amen.
Unajua kuna unampa tu mavazi, maana yeye akipata shida ni kwa waganga. Yeye kila kitu waganga. Yeye jamani, nyinyi mnasahau mizimu, nyinyi mnasahau asili. Sasa lazima mavazi tumuwape tu wale. Haleluya. Naona mtu hapa ambaye anaenda kuinuliwa hapa.
Amen.
Mimi sikuone kama yule anayekuona, mimi nakuona kwa vazi la rohoni.
Amen.
Nakuona kwa heshima ya ndani.
Amen.
Ukiona mtu ashangilie, huyo mtu muame kwenye kiti, itakuwa kuna vazi limetaka atakuambukiza lile vazi. Lazima tu uame pale ili utafute mtu ambaye mtashangilia pamoja na yeye ili muingie kwenye harusi ya siku ya leo.
Amen.
Sikia niwaambie ni kitu. Unajua hakuna mtu alienda harusini amevaa vazi la kawaida. Lazima angalau atajitahidi afue avae vazi nzuri. Sasa ukiona mwenzio ashangilie, na maana vazi lake yeye alimfai kuwepo kwenye hii sherehe ya leo. Na maana vazi lake haimfai kupokea hii baraka ya leo. Amevaa vazi, anatakiwa awepo Bugando, anatakiwa awepo Seketuro. Kama mtu anayejua hataki kuvaa vazi la hospitali, anatakiwa avae vazi la mbinguni. Na hapa tuko kwenye mbingu ya dunia hii. Asimame ashangilie zaidi ya jirani yake.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nani alienda harusini ananuna? Ni wewe tu unaila na huyo bibi harusi. Mgeukie mwenzio, bwana harusi yuko hapa leo. Kwa nini unavaa unanuna? Lazima. Hebu kaa kidogo. Haleluya. Hebu mpige Yesu makofi. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi
kueleza.
Pori. Aliyekuja ni mgonjwa hapa, kama Mungu aishivyo.
Amen.
Najua ule ni ugonjwa na kuungania wa asili ya tumbo la mama yako. Naamini leo hii utavalia vazi hapa.
Amen. Amen.
Ambako ameshakata tamaa ya biashara, tamaa ya kufanyikiwa, ni mavazi umevalishwa tu mengi, leo utayavua, utavaa vazi lingine jipya.
Amen.
Haleluya. Nani anaweza kunena kwa lugha dakika 3? Maana naona utukufu wa Mungu kwa hapa wa kubariki watu. Randa kaposha pa. Kama unaweza kunena, nena kwa lugha.
Riko Basenderebo shekeri mama rikorobo shatata tarababa shatata repo shakatata rababa yanderere
Ranarawo. Nena kwa lugha kama unaweza. Shatekarabo.
shakarababa senderere
Shendimanderebo shakapapa.
senkerebo rapashakatata ramamamandarabo sheketa
Ninajua kinachokusumbua. Mimi ninajua kinachokutesa ni lile vazi la laana ya kwenu.
rikorobo
Mande kapoko shapa. Kanisa, angalia watu wa window wananena.
rikorobo shatara baba yenderere rapapapapapapapapa rapapapapapapapa rapapapapapapapa
Ningesikia watu wanabubujika dakika mbili. Maana Bwana ana haja na wewe leo. Pori la makapoko shapa. Bwana ana haja na wewe leo.
Tarabo rikarababa sheketarababa yenderere ramamamamamanderere rapababa yenderere rapababa yenderere rapababa nere shantarababa okuriamandarababa yeterebo shata yeke shatarabosa yekeneriabamasagatara rikorobo shiteriamandarababa roposakatarababa yenderere rinderere rekeshetete rapasatata shakarababa yakata.
Shekete. Shekete. Pori na mama na basha. Shekapa. Shekapa. Shende. Shekapa. Shende mama. Shekana mama. Amen. Amen. Lazima tuvue ile vazi. Baadaye Yesu walipomdharau kwa kuvua lile vazi, ndipo wakaja wakamvika vazi baadaye. Hebu fungua Marko. Fungua Marko.
Marko.
Fungua kitabu kile cha Marko. Mtu ambaye anaishi na mavazi yale ni mtu ambaye maisha yake huwa ni magumu sana kupenya. Marko ile sura ya 10
Marko sura 10.
na ule mstari, acha nisome hii, wewe utaniandalia Mathayo, utaisoma sana. Marko ile sura ya 10, kila mwenye Biblia afungue Marko ile sura ya 10 na mstari wa 46. Naanzia 45, Biblia inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye alikuja kutumikia, bali sorry, nianzie 46. 46. Wakafika Yeriko. Hata ilipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, wakafika kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 45, 48. Na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Umefungua andiko hilo. Shika Biblia yako, usiache kufungua Biblia. Usiache kufungua Biblia. Mungu anataka kumuinua mtu mwingine hapa. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, sikiza ni neno, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa ngapi? Wa 49. Jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Biblia inaongea vizuri. Bartimayo mtoto wa Timayo. Biblia inamtambulisha hadi baba yake ambaye ni mzee Timayo. Kipofu yoyote, kwa nini walimtambulisha ni mtoto wa Timayo? Na walijuaje ni mtoto wa Timayo? Kwa sababu walielewa hakuna kipofu ambaye ana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipokuwa na mtu wa kumshika mkono kumpeleka kwenda mahali pengine. Aliyekuwa na desturi ya kumpeleka Bartimayo kwenye njia kuomba sadaka alikuwa ni mzee wake, mzee Timayo. Na mzee Timayo Alikuwa ni mtu ambaye alizaa mtoto ambaye ni huyo Bartimayo peke yake. Naomba mnielewe, afu watoto watulie. Angalizia watoto, maana hapa Mungu anataka abariki mtu. Timayo, mwanae Bartimayo alipozaliwa, kwa bahati mbaya alikuwa ni kipofu, na maisha ya mzee Timayo yalikuwa ni maisha maskini, maisha yasiyokuwa na kitu. Huyo mzee akaona ni heri kupitia mwanangu kipofu awe sababu ya kunibariki. Akawa anamchukua Bartimayo, anampeleka kando ya njia, anaanza kuomba. Lile lilikuwa ni eneo la waombaji ombaji, hakuwa Bartimayo peke yake, ilikuwa ni mahali kwa watu wanaoomba. Ili atambulike ya kwamba huyu Bartimayo ni mtu anayeomba na mahali hapa ndipo anastahili kuwa mtu wa kuomba. Kulikuwa kuna vazi walikuwa wanavalishwa. Lile vazi linawatambulisha kwamba huyu ni ombaomba wa eneo hili, huyu ni ombaomba wa mahali fulani. Ile vazi ambalo walikuwa wakimvalisha Bartimayo lilimtambulisha Bartimayo, mtoto wa Timayo, hapa ndiyo sehemu yake ya kuomba. Ina maana akipita mtaani wanajua maskini yule mtoto wa Timayo ambaye anaombeaga makoroboi sehemu fulani. Lile vazi halikuwa na haja Bartimayo asaidie, hakuwa na haja Bartimayo ajitambulishe. Vazi lake la umasikini lilimtambulisha huyu ni ombaomba. Ni hatari sana kwa mwanadamu ambaye ana hilo vazi. Utakuwa ombaomba hata kama ni mbaba mtu mzima. Utakuwa ni ombaomba hata kama ni mama mtu mzima. Utakuwa ombaomba hata kama ni mkaka. Utaomba huyu, utaomba huyu, utaomba huyu, na siku ukipewa hata ni cha kwako pia hautampa mtu, maana vazi uliyevaa ni vazi la umaskini ambalo la kuhalalisha wewe ni ombaomba, si wa kusaidia. Ndio maana kuna watu wanaomba, anaomba lakini ya kwake hujawahi kuona. Haujawahi kuona 100 yake, haujawahi kuona 200 yake, haujawahi kuona 1000 yake, lakini yeye ni kukuomba tu, yeye ni kusubiria tu, atendewe tu, apewe tu, hajawahi kufanya hata haya basi, hata anunue basi na yeye angalau hata matango akuletee kama zawadi, hamna. Yeye ni wa kuomba asubuhi mpaka jioni. Amevaa vazi la Bartimayo, la ukoo la mzee Timayo. Mgeukie mwenzie mwambie una vazi la Bartimayo la mkoo la mzee Timayo. Leo utalivua, utavaa vazi la utajiri. Angalia watu wanasema amen ndogo. Bartimayo baba yake mzee Timayo anaondoka na mwanae, anamwacha pale. Anajua majira ya jioni nitamfuata tena mwanangu, nijue amekusanya shilingi ngapi ndio tule. Bartimayo alikuwa ni kazi ya baba yake. Mzee Timayo umaskini wake anamtegemea baba yake. Ikianza kufika hatua baba anaanza kuangusha matumaini tu kwa watoto, huwa ni riski fulani ya baba alijisahau akiwa bado kijana. Hautaki kuanza kusema tu mimi nasomesha watoto ili waje wanisaidie kesho. Hapana, wafanye mambo yao huko. Lazima we baba uwe na vitu vyako tu, hata kama watoto wakifanyikiwa wasikuone we masikini, waje tena kwako wahitaji msaada. Nani baba ananielewa hapa? Na nani mama ananielewa hapa? Aseme hii naipokea kwa jina la Yesu. Ushaga nunia watoto wako, yani mimi nimekusomesha hata 200 haunipi. Yani unalaani mtoto asubuhi na mchana. We mama, ni vazi la umaskini la kwako ulionalo.
Sema mtu.
Baba na vazi la umaskini hawazi. Hakikisha we mwenyewe zeeka na utajiri wako, zeeka na mali yako. Watoto wakija wanakuja wanakuta nyumbani kweli, wanapokuja wanakuta baba kweli, magari yako yamezeeka pale, vitu vyako. Natabiria wazazi walioko hapa, angalia wengine bado wanalala hapa. Natabiria wazazi walioko hapa, usiwe kama mzee Timayo, usiwe kama mzee Timayo. Pokea neema kuzeeka na mali, pokea neema kuzeeka na utajiri, pokea neema kuzeeka na majumba, pokea neema. Sijaona wazazi hapa. Pokea neema ya kuzeeka nao. Usianze kuombaomba kwa watoto, utavunjika moyo. Amen, amen, amen. Eti yule mtoto anisaidie ya nini? Wewe mwenyewe baki na mali. Ifike hatua yeye mwenyewe anakuja kwako, baba, baba, una shilingi ngapi hapo? Haleluya. Iwe hivyo. Iwe hivyo.
Amen.
Iwe hivyo.
Na kuvua vazi la Timayo na kuvaa vazi la unajua hii vazi la Bartimayo linatembea mpaka leo. Unajua kwenye Biblia kuna vazi la mzee Timayo linatembea. Wewe alitatembea kwako. Alitatembea kwako.
Amen.
Hautajenga nyumba ambayo itakuangukia wewe mwenyewe mpaka watoto wako wanashangaa, huyu mzee vipi alijenga nyumba aina gani? Jenga nyumba hata mwanao akiwa engineer ataiheshimu nyumba yako. Hata mwanao.
Yes.
Mimi naona naongea na wazee hapa ambao bado wana mavazi hapa. Mimi sijui hapa naongea na watu ambao jenga nyumba. Unajua watoto wanaekuwa kuwa hivi siku wakifika nyumbani hivi, mzee naye alijenga jengaje nyumba. Sasa akiingia ndani anaona kanyumba kafupi, anaanza kukosoa. Jenga nyumba, mtoto akija asubmit, hapa ndio nyumbani kwetu.
Amen.
Nani anainua mikono miwili juu niachie baraka?
Amen.
Nani anainua mikono juu niachie hii neema?
Amen.
Nani anataka iwe ya kwake?
Amen.
Watu wa Mungu, pokea imani hii. Naona hii ni kitu cha kipekee.
Amen.
Ninaachilia hiyo baraka ya kuzeeka na nyumba nzuri, ya kuzeeka na mali nzuri.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio, mimi sitakuwa kama mzee Timayo.
Mimi
Lile vazi la mzee Timayo la kwenye Biblia lisitembee kwangu.
sitavaa vazi la mzee Sitembee kwangu.
Lisitembee kwangu.
Sitembee.
Sema lisitembee kwangu. Sema lisitembee kwangu.
Tembee kwangu.
Hebu kaa. Bomoa ile nyumba ndogo ambayo umeijenga, jenga nyumba zaidi hapana. Unajua watoto ambao umewapeleka hadi ma form 6 wanakuwa na maujuaji, wanafika si nyumbani kwa mzee, sijui wamejenga jengaji. Unakuta mama mtoto usipompa chochote, mama analaani hadi mtoto aumlishi. Mpaka mtoto analazimika, wengine wanafanya ukahaba ili walishe wazazi wao. Unaenda kwa wanaume tu ili chakula. Mtoto eti mtoto unasubiria mtoto alete chakula ndani. Laana Bartimayo hiyo. Mama unasubiria, unapiga simu, uko wapi Amina? Uko wapi? Tuko hapa tunataka kufa njaa. Laana Bartimayo. Mzee Timayo anachungulia tu, Bartimayo amepewa hajapewa. Mbona huyu amepita hajadondosha? Hivi leo tutakula. Anachungulia mwingine, huyo naye hajamdondoshia, mbona Bartimayo? Mzee Timayo ikifika jioni anaangalia kwenye nani, tumepata hela ya kula. Ina maana wewe unasubiria tu mwanao jioni ameleta msusa, ameleta dagaa, asipoleta unanuna. Uko radhi hata kumwambia nenda hata kwa mwanaume ulete chakula. Laana ya mzee Timayo hiyo. Kataa hiyo. Wewe mzazi mwenyewe pokea neema yako ya utajiri. Usitembelee laana ya babu zako. Lazima na wao na mafanikio. Wanao waende na ya kwao, wajenge vya kwao, wafanyikiwe vya kwao. Vya kwangu mimi ni vyangu na mke wangu, sio vya watoto wangu. Na mkome watoto kufatafata hayo. Nashangaa mtoto maombi yake tu, baba anakufa lini ili turisi nyumba? Wa, hiyo ni ya mimi na mke wangu. Tustarehe pale, tuzeekee pale. Mnasikia nyinyi watoto? Mungu tu awasaidie, msome, mjenge ya kwenu. Acheni kuangalia vya baba na mama. Na mama naye baba acha kuangalia, usiye Timayo. Nisikilize kwa makini. Mgeukie mwenzio mwambie hiyo neema itaenda kwako. Hebu angalia wawili ulionao karibu, mwambie neema itaenda kwako. Mwambie neema itaenda kwako. Mungu atakuheshimisha upya. Mwambie neema itaenda kwako. Hautakuwa omba omba. Mwambie hautakuwa omba omba. Hautakuwa omba omba.
Utakuwa omba Utakuwa omba omba.
Hautakuwa omba omba. Kuna mtu aongee hapa. Nabii anataka chezi baraka ziende kwa nani kama sio wewe uliyekuja hapa leo?
Amen.
Zimwendee nani kama si wewe uliyepenya mvua na ukaja hapa?
Amen.
Sikilizeni, sikilizeni. Bartimayo kumbe anakaaga pale aishaga choka, lakini baba yake anamtia nguvu. Endelea kuombaomba. Endelea. Usipoomba wewe tutafanyaje?
Kahaba yoyote anapoenda Villa Park kufanya kahaba, lazima kuna vazi analivaaga la ukahaba. Kipindi tulikuwa tunaenda kwenye harusi ya Pastor Neema, nikashusha kioo cha gari kamwambia Benita, mama, angalieni wenzenu, angalia, angalia, wamevaa vya umu. Ni utambulisho, wanavaa vya umu, wanavivaa, ni utambulisho. Na utashangaa ana mama yake, na akirudi anarudi kwao na ana kachumba chake, wakianza kupigana wanapigana na mama yake, wanapigana mumo, ni vita. Na ivunja hiyo laana kwa jina Yesu. Na ikataa hiyo laana isitembee kwa yoyote aliyekanyaga madhabahu hii. Haijalishi leo ni mara yako ya kwanza, laana Bartimayo haitaenda na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. Prophesy.
Mnisikilize kanisa, leo Mungu anataka kuvua kitu. Nisikilizeni kwa makini. Mnisikilize. Nisikilizeni. Nataka Mungu akuheshimishe kitu. Nataka Mungu akupe neema mpya. Nataka Mungu akupe nguvu mpya.
Amen.
Nataka Mungu akupe uweza mpya.
Amen.
Na ile heshima iliyopotea hadi kwa uzao wa tumbo lako nairudisha leo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ile heshima iliyotembea, naongea na mama moja na baba moja hapa. Ile heshima iliharibika kwa lile vazi ulivalishwa, leo nairudisha tena kwa damu ya Yesu. Shete kama nderebo shakapa. Bartimayo aliishi vile, anajua baba ananitegemea. Nisipopewa hela leo nyumbani hatutakula. Nisipopewa hela leo nyumbani hatutaishi. Baba yake anamtia moyo Bartimayo. Na maana kuna wazazi hawatauliza mtoto ametoa hela wapi. Mimi mwanangu ukija nyumbani hata ukiniomba hela lazima nitakuuliza ya nini? Unataka ya nini? Naona tu mtoto anainuka inuka, umuulizi chochote. Mtoto yoyote akiwa kwenye malango yako bado ni mtoto. Akienda huko afanye anayejua. Akiwa kwako muulize kile anachokipata. Am I talking to somebody? Haya ni maisha ambayo tumeharibikiwa, tumevalishwa vazi, mavazi ambayo yanatudharauisha na watoto tuliowazaa kwenye matumbo yetu. Wanatudharau, wanatuona wa kawaida. Nasikia kububujika kwa kilio cha ndani ya moyo kuivua hiyo vazi ambayo ulivalishwa na mizimu ya kwenu. Nataka hapa kama Mungu aishivyo, watu wa Mungu mnisikilizeni, natamka kama nabii. Huu mwaka unakuelekea, kuna mwanga na mwangaza, kuna nuru, kuna matumaini mapya Mungu atakupa na atakuheshimisha mbele ya uzao wako uliowazaa.
Amen. Amen.
Heshima itaanzia nyumbani kabla haijatoka nje. Na hichi ninachokuambia, kama haujajenga utajenga kwa jina la Yesu. Kama una mavazi ya kawaida utapokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Life is a blessing of God. Maisha ni baraka ya Mungu iwe juu yako. Na hiyo baraka ikiwa juu yako lazima Mungu ataanza kuachilia heshima. Na hichi ndio natamani kifike juu ya maisha yako kwako. Ukiwa na mwabudu Mungu, amini baraka za Mungu. Ukiwa unakuja kanisani, unajua kuna watu they come church lakini hawaamini kutoka kwenye ile hali. Hawaamini kufanyikiwa, hawaamini kufanya makubwa, hawaamini kujenga nyumba nzuri, hawaamini kuvaa mavazi mazuri, hawaamini kuwa na biashara nzuri, hawaamini kutoka kwenye nyumba ya chumba kimoja kwenda vyumba viwili, hawaamini kutoka vyumba viwili kwenda nyumba nzima. Unamwabudu Mungu usiyemwamini kivipi? Amini leo hii na neno ambalo alitamka hapa, beba imani ya kuamini. Na mimi nasema wanangu wote hamtakuwa wapangaji. Naachilia neema ya kuwa mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Kama wao ni uzao wangu wa madhabahu hii, hii neema itembee kwako. Na kama unaielewa sema amen zaidi ya uliye naye hapo.
Amen. Amen.
Mungu wangu Baba, naachilia baraka. Naona watoto hawajaipokea. Mimi nasimama kama Isaka. Nataka ama Esau aende nayo ama Yakobo aende nayo. Ama Esau aishi aikose, Yakobo aipokee. Ama Yakobo aikose, Esau apokee. What I believe, Madhabahu ina nyumba, madhabahu ina safari, madhabahu ina hela, madhabahu ina mavazi. What I believe ni wewe uamini na ujiconnect. Biblia inasema hivi, wawili wenu wakipatana hapa duniani, msipitishe maandiko. Wawili wenu wakipatana hapa duniani na waombe lolote, naye Mungu wangu atawatendea. Acha wewe upatane na madhabahu hii, tupatane mimi na wewe. Baraka ya madhabahu ije kwako, mafanikio ya madhabahu ije kwako. Tukipatana mimi na wewe, madhabahu na wewe, chochote tutakachokitamka, tutakachokiomba, Baba aliye juu atatutendea. Kama unaamini pokea nyumba yako, kama unaamini pokea heshima, kama unaamini pokea gari, kama unaamini pokea ndoa, kama unaamini pokea biashara, kama unaamini pokea baraka, kama unaamini wewe pokea, pokea kama unaamini baraka ya madhabahu, pokea afya yako, pokea heshima yako, pokea huduma yako, pokea watoto wako, pokea kila unachokihitaji. What I believe, madhabahu imeinuliwa juu ya watu wa Mungu, imeinuliwa juu yako. Haijajengwa juu ya miungu, haijajengwa juu ya mizimu, haijajengwa juu ya watu wasio kawaida, imejengwa juu yako. Kwa nini Bwana sikutendee? Kwa nini mwaka Mungu asifanye ishara? Hautatembelea laana Bartimayo.
Amen.
Yanderebo itapokosapa. Yawe. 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 Aurobo sapa. Amen. Bartimayo, sikilize, sikilize, akili yako iko kwangu. Nabakiza dakika chache. Sikilize, mzee Vuvuzela nisikilize. Haleluya.
Amen.
Amani ipo. Nipungie mkono kama amani ipo.
Amen.
Ubarikiwe. Bartimayo, lile vazi ambalo baba yake alifahamu mwanaye analivaa kwa ajili ya kuwa ombaomba, kwa ajili ya kumtambulisha juu ya ombaomba. Na watu wote walimjua Bartimayo ni ombaomba, ni maskini, kwa sababu ya lile vazi ambalo alivalishwa. Siku moja Yesu akapita pale. Yesu amepita, Bartimayo alisikia tu umati, vurugu nyingine, sauti nyingine ambayo hajawahi kuisikia. Bartimayo alivyosikia, ikabidi apige kelele, akasema, Yesu mwana wa Adamu unirehemu. Yesu mwana wa Adamu unirehemu. Kwa nini Bartimayo alisema nirehemu, akusema unisaidie? Kwa sababu Bartimayo alijua Mungu urehemu watoto na wa kizazi cha nne, uwarehemu uovu wa wazazi wao hata kizazi cha nne. Bartimayo alijua mimi kuwa ombaomba hivi leo ni maovu na makosa ya wazazi waliyatenda. Ndio maana leo hii mimi ni maskini, si maskini wa ndani yangu mimi, ni maskini wa vazi niliyovalishwa la ukoo wa baba yangu. Ikabidi Yesu alipopita pale aliomba rehema, hakuomba uponyaji. Aliomba rehema, hakuomba kusamehewa, hakuomba asaidiwe, aliomba rehema. Nini maana ya rehema? Rehema ni msamaha iliyobeba huruma ndani yake. Mtu akikusamea asikuache pale pale, akutoe kwenye ile hali, akupeleke hali nyingine. Akamwambia Mungu, akamwambia mwana wa Adamu, naomba unirehemu, maana hii hali nimekuwa nayo muda mrefu ila sipendi, naomba unirehemu. Maovu ya wazazi wangu ndio wamenivalisha hili vazi, makosa, umaskini wa baba yangu ndio umesababisha mimi nivae vazi la umaskini, ila naomba rehema yako. Alipokuwa anaongea hivi Bartimayo, naomba rehema. Unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa na akili nyingi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na maarifa mengi. Walikuwa wanaangalia ni nani amfuate Bwana Yesu, ni nani wawe naye kwenye kikundi kimoja, ni nani waende naye. Na ndio maana Yesu hakuna mtu yeyote aliyemuita awe mwanafunzi wake ambaye hakuacha kitu. Kila ambaye Yesu alimuita kuwa mwanafunzi alikuwa na kazi. Petro alikuwa ni mvuvi, Mathayo alikuwa daktari. Kila yoyote yule alikuwa na Kazi, akaacha kazi akamfuata Bwana. Usipoacha kwa ajili ya Mungu hautaheshimu kazi ya Bwana. Lazima uwe na kitu ambacho umeviacha kwa ajili ya Bwana. Wakajua huyu anayemwita Bwana mrehemu. Walivyomwangalia wakaona vazi alilolivaa ni vazi la umasikini, hali alionayo ni umasikini, huyu anataka nini? Wanafunzi, Biblia imeandikwa, wakamkemea, wakamwambia nyamaza kimya, umasikini. Wakamwambia tulia. Mara ngapi ushagaenda utamani kusikilizwa na watu, watu wanakuambia funga mdomo. Mara ngapi kwenye ukoo wenu, wewe kwenye ukoo wenu ukitaka utoe hoja unaambia nyamaza. Kwenye ukoo wenu ni ukoo wenu, lakini kwa sababu wanakujua huna kitu, kwa sababu wanakujua ni masikini, wanakujua mke amekushinda, mme amekushinda, wewe ni mtu usiofaa kitu. Wanasikiliza wengine wote hoja zao na ushauri wao, lakini wewe wanakuambia kaa kimya. Jaribu kwenda kwenye vikao vya familia, angalia wanaipewaga nafasi ya kuongea ni watu wa aina gani. Angalia ambao wanasikilizwa ni ambaye angalau ametoboa kwa sehemu, ni ambaye angalau anaeleweka kwa sehemu. Wewe na udada wako mkubwa, wewe na ukaka wako mkubwa, hakina una kitu, wanakuambia kaa kimya. Bartimayo ni mzee mwenye mvi nyingi, mwenye upara. Alikuwa na upara Bartimayo. Roho ya Mungu ananiambia kwa na upara. Alafu upara wake upembeni alikuwa na mvi nyingi. Lakini Bartimayo na upara na mvi nyingi, angalia ka Petro kanamwambia wewe mzee hauna kitu, kaa kimya. Mdogo wako wa mwisho anakuambia tulia. Ukipiga kelele kelele anakuambia brother, shika 2000 nenda ukanywe pombe. Tena unaenda pombe za kijijini, bwana mdogo, unaenda kutafuta zile pombe zenu zile. Alafu unapokuja ndio unakuja kwenye kikao na fujo. Unakuja sana, wale wanatembeaga hivi. Sija kaanguka Brother huyo, brother. Dogo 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 dogo, brother tulia, brother tulia, dogo. Brother tulia, dogo dogo dogo. Tulia. Angalia, wewe ni kaka mkubwa, wewe ni dada mkubwa. Mama yako akitaka kuomba ushauri anapigia simu mdogo wako. Anapigia simu mdogo wako. Sijui anachokifundisha hichi kitu kinawaelea watu. Si kwamba hauna kitu kwa sababu utafutaji. Katika wafanyabiashara wengi ni wewe. Ushaga hakuna biashara ambayo hujawahi kufanya wewe dada mtu. Ushaga badilisha biashara mpaka ishaka kujua ushavaa vazi la ubadilishaji, vazi la badilishaji wa biashara. Ishaka kujua, lakini kufanyikiwa hamna, maana vazi la laana ya ukoo umelivaa wewe. Bartimayo anamwambia kaa kimya. Hautaki kuongea kwenye hichi kikao, hautaki kuongea kwenye msafara. Huu ni msafara watu wakubwa wazito ndio wanatakiwa kuongea hapa. Wewe kaa kimya. Bartimayo neno lake ilikuwa ni moja tu, unirehemu. Unirehemu. Acha mdomo mdomo kwenu kama wewe una kibali. Watu wao wanaomba tu nisamehewe na mimi niongee. Wewe unasema tu nisamehewe na mimi niongee. Nisamehewe na mimi. Acha kusema mimi ndo kaka, we kaka for nothing. Mimi ndo dada, dada for nothing. What? Vazi uliyovalishwa linakutoa ukaka, linakutoa udada. Mimi ndo baba mwenye nyumba hii, nani for nothing. Umevaa vazi la ajabu. Na hii imeua wengi. Wengi wanatembelea spirit ya Bartimayo hapa. Unashangaa dada, kaka, ukiongea mawazo tumpigie kwanza fulani simu. Ukiwa unaongea wanakukemea. Mimi nyumbani kwetu lazima niongee. Lazima niongee. Kwanza ukiona ndugu zako wote wanakuomba hela, shukuru Mungu. Ukiona tu wanakupigia simu, nitumie 2000, nitumie 3000, ujue ndio umevaa vazi la baraka.
Oh yes.
Asiyepiga makofi sana amevaa la laana yeye. Amevaa la laana, na hata kama akiwa na hela aemeagi nyumbani, hata kama akiwa na hela asaidiagi, hata kama michango ikihitajika awampigiage simu, maana ana vazi la laana la ukoo aweze kuchangia.
Ukiolewa na mwanaume namna hiyo ni hatari, unajua. Ama ukiolewa na mtu wa namna hiyo, ukioa mwanamke ni hatari wa namna hiyo. Mnisikilize, nafundisha kitu watu wa Mungu. I'm a prophet, let me teach and understand what I'm teaching. Sema nakataa vazi la Bartimayo.
Yes. Nakataa vazi la Bartimayo.
Mimi ni mwalimu, nakwambia haya unielewe.
Amen.
Bartimayo akakemewa, lakini Bartimayo anajua, Bartimayo akuweka ubishi. Angalia wema ubishi yako sasa. Bartimayo kugombana, Bartimayo alijua ninakemewa kwa sababu nimevaa vazi la umaskini, ninakemewa kwa sababu mimi sifai kitu. Lakini Bartimayo alihitaji rehema.
Amen.
Aliomba tu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu. Katika watu 12 waliomkemea Bartimayo, Bwana ambaye ana uwezo, tajiri, akasema mnileteni hapa. Sauti ya tajiri, nileteni hapa. Waliposikia tajiri anaongea nileteni, wakageuka. Bwana anamtaka. Unajua walichokifanya? Hawakumuinua, walimwambia oya oya maskini, jitie moyo, anakuita. Jitie moyo, inuka, jitie moyo. Acha tena mambo mengine, wewe tu jitie moyo, anakuita. Jitie moyo. Heshima yoyote ambayo utakaipata ni pale utakapotembea na yule tajiri wa ukoo wenu. Atakayekushika mkono mwezi wa 9 ni yule aliyeheshimiwa na wengine, ndio wao atakupa heshima.
Amen.
Sijaeleweka hapa. Atakayekushika mkono leo mwezi, kibiashara, kifamilia, kindoa, chochote kile, ni yule aliyeheshimika, ni yule aliyepata ndoa ya heshima, ni yule aliyeoa na kuolewa, ndiye atakayekaa na wewe. Akikaa na wewe kupitia yule, na wote heshimika.
Amen.
Bartimayo alipoitwa na Yesu, alipoitwa na Yesu ambaye ndio tajiri mkuu, hawa wote walitia amri, walikaa kimya, wakasema oya, anakuita. Hao wote walikaa kimya. Kwenye ukoo wenu ukiheshimika na yule tajiri wa ukoo, wengine wakitaka wamuombe yule watapitia kwako, maana wanajua wewe ndio unapatana naye. Wakitaka waende pale watapitia pale, unapatana. Bartimayo alipojua anayeniita ni yule tajiri. Nisikilizeni watu wa Mungu, anayeniita ni yule tajiri, anayeniita yule mfalme wa wafalme, anayeniita yule aliyevaa vazi la heshima. Bartimayo alijua ya kwamba siwezi kwenda kwa bwana harusi nimevaa vazi la aibu, siwezi kwenda kwa tajiri nimevaa vazi la kawaida. Bartimayo alifahamu ya kwamba lazima nivue hili vazi ili nimwendee yule aliyeniita ambaye ni tajiri wa matajiri. Naona mtu mmoja leo Yesu anamkaribisha mahali pake penye meza ya baraka. Yesu anakuita mahali penye heshima, mahali penye baraka, mahali penye magari, kwenye ufalme wake. Ufalme wake. Hautaingia kwenye ufalme wake ukiwa na ile laana ya ukoo wenu, ukiwa na ile laana ya magonjwa, ukiwa na ile laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuoa. Utaivua leo, utaenda kwake ukiwa hauna ile vazi tena. Ananielewa? Sema amen. Sema amen zaidi ya jirani, sema amen zaidi ya rafiki yako, sema amen zaidi ya ndugu yako. Mwambie leo ninaenda kwake nikijivua lile vazi lile. Narabu. Elewa protocol za ufalme. Wanangu, eleweni protocol za ufalme. Haiwezekani tajiri anakuambia leo tukutane jioni, bado unavaa tu vile vya kwako. Azima hata kwa jirani, azima hata kwa jirani. Haiwezekani uko mbele ya nabii alafu wewe bado unakaa ugonjwa ugonjwa. Nenda azima hata kwa jirani. Haiwezekani mtu anayekuita ni mtu ambaye anaheshimiwa na watu, wewe unakaa kinyonge nyonge. Hebu changamka kidogo, maana anayekuita ni mtu mwingine. Haleluya. Shate pamana mashapa. Shate kata. Sikilizeni. Bartimayo alielewa, anayeniita mimi ndio yule tajiri. Anayeniita mimi. Wewe mdada anayekwambia kuoe ni mtu ambaye anajielewa.
Lakini wewe bado tunajifanya ujielewe. Wewe bado na lile vazi lenu tu, vazi la kwenu, lile vazi tu la sisi hatuolewagi. Na mpaka kwake unaenda na kuita nataka nikuoe. Kweli utanioa kweli kweli? Yaani lile vazi bado tu livue. Jifanye na wewe uko huna haja, lakini una haja. Jifanye uko hutaki kuolewa ila unataka kuolewa. Usijipendekeze, bali jifanye na wewe.
Yes.
Acha kujishusha kiwango. Bartimayo alijua hapa siendi na lile vazi. Biblia inaongea vizuri, aliruka. Aliruka, sio aliruka, akavua lile vazi, akaenda kwa Yesu akiwa hana lile vazi. Yesu akamwona, akamwangalia mtu vipi? Mbona leseni ile hana tena? Ile vazi la kuombaomba hana tena. Leo inavuliwa hapa.
Amen.
Leo inavuliwa hapa.
Amen.
Utaingia kwenye baraka yako bila ile laana ya kwenu.
Amen.
Naona kazi inakuja tenda kubwa, utaingia bila ile laana ya madeni. Sijui niambie nani. Ninaona heshima na kuijia, utaingia kwenye ile heshima bila kuwa mtu tena wa huzuni na kulialia.
Amen.
Maana ile laana unaivua leo.
Yes.
Masikitiko ya muda mrefu. Ambaye na mtaji, naachilia baraka ya mtaji hapa. Pokea mtaji.
Amen.
Ambaye na kazi, naachilia neema ya kazi, pokea kazi. Ambaye anahitaji pesa ya ada ya shule ya watoto, Mungu ni Mungu wa miujiza, naachilia neema hiyo ya pesa ya shule ya watoto.
Amen.
Mimi nasikia kutoa mafanikio. Maana naona vazi leo litavuliwa.
Amen.
Haleluya. Bartimayo akaenda kwenye msafara. Biblia inakuambia hivi, akaenda kwenye msafara, ameshavua lile vazi, akaanza kuongozana na wao. Wale wale waliyemkemea wanamuona yuko nao njia moja. Wale wale walimwambia nyamaza kimya, lakini wanamuona tuko nao njia moja. Bartimayo naye alikuwa ni mjanja sana, akujifanya kama alikuwa ombaomba, akajifanya yeye ni mwanafunzi yumo ndani, naye akaenda kwa nguvu. Sikiza nikwambie, ukikutana na watu wanaongea lugha ya utajiri, na wao ongea lugha hiyo hiyo. Ukikutana na watu wanasema kwenda Dubai, na wewe sema nitaenda Dubai kesho. Ukikutana na watu wanaongelea kufanyikiwa, sema na wao hivyo hivyo.
Amen.
Ukikutana watu wanaongelea kujenga gorofa, waambie na mimi ya kwangu nitaianza mwaka kesho. Haijalishi huna hela, kwa imani tunasonga mbele, kwa imani mambo yanabadilika. Lazima na wewe ulete mabadiliko kwako.
Amen.
Huu mwezi wa 9 na mwaka unaikuja, naona watu leo wanavua vazi la laana ya ukoo, wanaungana na watu waheshimiwa. Utaungana na watu wenye afya, utaungana na watu ambao ni matajiri, utaungana wanaongea lugha ya baraka, utaungana wanaongea lugha ya kwenda mataifa, utaungana wanaungana lugha ya kwenda nchi za mbali. Haleluya! Ai! Kuna watu wanakubagua bagua, wanasema huyu hapana, lakini leo unaenda kuungana nao. Lile vazi litavuliwa. Haiwezekani tu tukutane na manabii na mitume wetu uonekane wa chini. Lazima Mungu akuvalishe vazi, hata kama una kanisa dogo, lakini unavaa vazi la nabii mkubwa, vazi la mtume mkubwa. Wakikuona manabii wenzio lazima wakupe heshima. Na mimi ndivyo natamka leo, wakikuona wafanyabiashara wenzio na wewe watakupa heshima. Ananielewa? Mgeukie mwenzie amchungulie. Mwambie ninaenda kuvaa. Hebu namalizia hapa. Hebu nifungulie Mathayo nimalizie hapa. Nifungulie Mathayo nimalizie hapa. Tayari umeshavaa, ushavua. Vazi si umeshavua. Sema leo nimevua tayari. Sema nimeshavua tayari.
Sema tena, mimi nimeshalivua. Sema mara tatu kwa imani, nimeshavua lile vazi.
Shavua ile vazi.
Vazi la kujidharau nimeshalivua.
Vazi la kujidharau.
La kujiona wa kawaida nimeshalijua.
Nimeshalivua. Kujiona wa kawaida.
La kujiona mwenye magonjwa nimeshalivua.
Nimeshalivua. Kujiona kwenye magonjwa.
Sema tayari nimeshalivua.
Nimeshalivua. Tayari nimeshalivua kwa tayari nimeshalivua.
Tayari nimeshalivua. Wangapi wako tayari kwenda kwenye harusi ya Bwana Yesu? Wangapi wako tayari kuingia kwenye sherehe? Wangapi wako tayari kuingia kwenye ufalme? Wangapi wako tayari kuingia kwenye sherehe ya Bwana harusi? Are you ready? Are you ready?
Yes.
Uko tayari kuungana wenye afya?
Amen.
Uko tayari kuungana wenye nyumba?
Amen.
Kabisa. Unatoka kwenye upangaji. Kila mwenye Biblia nifungulie Mathayo. Nimalizie hapa nikubariki. Kila mwenye Biblia nifungulie Mathayo. Mathayo 27. Kila mwenye Biblia nifungulie Mathayo 27. Nianzie mstari wa kwanza. Inasemaje pastor?
Mathayo 27. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa Mathayo 27 mstari wa kwanza.
Mathayo hiyo 27 mstari wa kwanza. Ndio.
Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu.
Samani, anza Mathayo 22. Mathayo 22 anzia mstari wa kwanza. Kila mtu mwenye Biblia afungue hiyo. Afungue hiyo na nikubariki nikuruhusu uende.
Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi.
Ndio.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoo harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote waonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini walipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja aliyevaa vazi la harusi.
Ili kutazama wageni wote
Ama geni, akaona mle
aliyowaalika, akaona mle ndani yupo moja.
amelie.
Mstari wa 10, hebu nisome wa 10. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona. Akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatetekewa. Alipoingia ndani, huyu aliandaa harusi. Kanuni ya harusi ni bwana harusi na bibi harusi. Baba na mama ndio sababu ya kufunga harusi, na waanzilishi wa ukoo ni baba na mama. Hao ndio waanzilishi wa ukoo. Harusi hii ya hawa bwana harusi na bibi harusi, katika harusi yao walitarajia aina ya watu watakayekuwepo kwenye harusi. Bahati mbaya wale watu hawakuja. Waliyetarajiwa kuwepo waliingia wachache kuliko matarajio ambayo yule baba na mama waliokuwa nayo. Baada ya hapo hawakupenda harusi iwe kawaida, hawakupenda hii hali iendelee kuwa kawaida. Wakasema, nendeni mkusanye wote waovu, ina maana walevi, wabaya, watu wasioolewa, Walioolewa, wenye matatizo yote wakusenyeni, na wale ambao ni wema waweke pamoja, wote wachanganyikane mle ndani. Ina maana announcement ya harusi ile ilijaa watu ambao hawaeleweki. Wa baraka ni nani? Ambaye ana baraka ni nani? Aliyelaaniwa ni nani? Ambaye hajalaaniwa ni nani? Lakini wote walikusanywa pamoja. Haijulikani ni nani ambaye amevaa vazi la baraka na ni nani ambaye amevaa vazi la laana. Ni kuomba unirehemu, na ulinirehemu. Baada ya kunirehemu uliniambia nilivua lile vazi. Nilipovua lile vazi nilikufuata nikiwa sina lile vazi tena. Kwa hiyo nimekuja kwenye ufalme wako, siko tena na ile laana ya wale walionayo. Mimi niko tofauti, nimevaa baraka ya familia, sijavaa tena ile laana ya familia. Kama vazi langu ni tofauti na wale, ni kwa sababu nilivua wakati uliponiita. Aliyeokolewa na Bwana Yesu siku ya leo, Bwana alimvua lile vazi la ukoo, alikuvalisha vazi jipya. Wale magonjwa ya ukoo hayatakuwa ndani yako tena.
Amen. Oh yes.
Kuna mtu hajanielewa hapa, ningesikia mtu akisema amen zaidi ya jirani.
Amen.
Akasema mimi ni tofauti, na ndio maana mpaka leo hii wewe ndugu zako wote ni walevi, wana mavazi ya ulevi, wewe hauna vazi la ulevi. Ndugu zako wote wana mavazi ya ukahaba, wewe hauna vazi la ukahaba. Ndugu zako wote wana vazi la umasikini, wewe hauna vazi la umasikini. Ndugu zako wote wana vazi ya kutokusoma, wewe hauna vazi ya kutokusoma. Ndugu zako wote wana vazi ya kutokuolewa, wewe hauna vazi la kutokuolewa. Wewe ni tofauti na wao. Ninaona aliyevalishwa vazi tofauti na ndugu zake, tofauti na ukoo wao. Hilo vazi uliovalishwa leo hii, utapelekwa kwenye heshima yako, kwenye eneo lako. Wewe ndiye yule ambaye utakayeitwa rafiki wa Bwana Yesu leo. Wewe lazima utaolewa, haijalishi umri unaenda, haijalishi miaka inaenda, lakini wewe vazi lako ni tofauti na wao, ni tofauti na wao.
Amen.
Mwambie mwenzio, nimevaa tofauti yao, nimevaa tofauti na ndugu zangu. Mimi sio yule, mimi sio kama, hata kama na ndugu yako mwambie vazi langu ni tofauti na wewe.
Tofauti.
Mwambie la kwangu ni tofauti. Mwambie la kwangu ni tofauti. La kwangu ni tofauti. Hebu simama. Nataka inasimama, mimi nataka nikubariki. Mwambie, hebu sema la kwangu ni tofauti.
Sifanani nao.
Sifanani naye. Yeye atakufa na ulevi, mimi sitakufa nao.
Sifanani naye. Yatakufa na wewe sitakufa
Mwambie sifanani.
nao.
Inua mikono juu. Ishe vazi. Ukiwa umefumba macho, nitaomba nisome andiko hili, na ili andiko litawahusu wale wenye imani. Oh, shandarabo. Nataka uwe na vazi pekee na watu wa mtaani. Nasoma andiko hili kitabu kile cha Luka. Mandarabo shaka panda boshapa. Indiriribo shekene mamarabo sheke. Luka ambaye inaisoma ndo wewe leo. Luka ile sura 15 mstari wa 22 imeandikwa, lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Akaagiza liletwe vazi lililo bora akavikwe. Mungu ameagiza malaika hapa abebe vazi lililo bora avikwe mtu. Simama, simama, fumba macho kama unaweza. Hii ni imani yako sasa. Akatuma watumwa wake, bebeni vazi lililo bora mkamvike, pamoja na pete, pamoja na viatu. Heshima ambaye Mungu alitoa kwa ajili ya mtu na kwa ajili ya kanisa ni heshima ya bwana harusi.
Ni heshima ya bwana harusi. Aliyeheshimiwa wanavaa vazi mpya, aliyeheshimiwa anavaa kiatu kipya, aliyeheshimiwa anavikwa pete. Maana asili ya mwanadamu yoyote lazima avae pete, kwa maana dunia imebeba jinsia mbili ya watu. Dunia imebeba mwanamke, dunia imebeba mwanaume. Na mwanaume lazima avae pete, na mwanamke lazima avae pete. Usivae ile pete yako ambayo ina maana, iko pete maalum unatakiwa uvae. Lazima uvae viatu, lazima uvae vazi. Akaagiza watumwa wake, nileteeni vazi lililo bora pamoja na pete na viatu, mvikeni. Katika ukoo na familia, mtu yeyote akikabidhiwa mikoba ya familia, anavalishwa bangili, anavalishwa mikoba, mavazi ya kifamilia. Leo lazima vazi lililo bora la baraka ya familia utavalishwa, utavalishwa, utavalishwa. Inua mikono, fumba macho, utavalishwa. Namaliza ibada yangu hii. Kama kulikuwa na vazi lolote lililokuwa linasumbua maisha yako, lilikuwa linatatiza familia yako, Biblia imeandikwa kwamba mchuko akaandika, mwiteni Haruni, mvalisheni, mpakeni mafuta matakatifu na kumvalisha vazi takatifu. Leo hii ndio siku ambayo Mungu anakuvalisha vazi lililo bora.